Ukiwa na adui usimwonyeshe uadui kati ya wewe na yeye. Muonyeshe jambo jema katikati ya ule uadui ulionaye. Baada ya muda atajifunza, ataacha, utakuwa rafiki yake. Lakini ukitaka adui awe adui yako mkuu, basi muonyeshe kwamba wewe ni adui yako. Atatengeneza nguvu nyingi ya kuendelea kupambana na wewe, kushindana. Lakini ukimwonyesha kwamba wewe huna uadui naye, atakugeukia, atakuwa rafiki yako. Atakuja kukwambia na mambo yale ambayo wewe mwenyewe hukutarajia kama angekwambia. Haleluya. Atakuongoza na njia kwamba siku hizi usipite huko, kuna vitu anawekaga kwa ajili yako. Atakuwa yuko tayari kusimama upande wako, kuwafanya adui wanaokufuatilia wewe wasikupate. Tena ukiwa nacho chochote, mpe adui yako apate kula naye. Mwalike kwenye sherehe zako adui yako. Mimi nasema usichukie kinachokuchukiza, kipende kinachokuchukiza, kesho kitaleta matokeo mazuri.